Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena. Hizi ni dakika 7 za Ufunuo with Elia Joshua, and I praise the Lord for this time again ametupa. Na hii ni series ya Give Us Our Daily Bread, na ni sehemu ya tatu. Kuna vipande viwili ambavyo tayari tumekwisha kufanya. Natumaini pia Mungu aendelea kukubariki na namna unavyoendelea kuvisit this platform. Basi kabla ya yote kuendelea, natamani mshukuru Mungu Baba na kushukuru kwa ajili ya nafasi hii na neema na nguvu ambayo Bwana umeweza kuiachilia kuendelea kujifunza tena kupitia platform hii. Tunakurudishia sifa na utukufu. Roho Mtakatifu, fungua fahamu zetu na akili zetu tuweze kuelewa na maandiko, ni katika jina la Yesu, amen. Karibu tena ndugu mpendwa msikilizaji, na tumaini endelea kuvuka na kusogea kwa kadri ambavyo unaendelea kujifunza kupitia series hii. Nakumbuka series iliyopita, I mean episode iliyopita niliweza kuzungumzia na nika bring out a question, nikasema wana wa Israel Mungu aliwapa viatu ambavyo walidumu navyo kwa miaka 40, japo haikuwa mpango wa Mungu iwe hivyo, na Mungu aliwapa mavazi ambayo walidumu nayo kwa miaka 40, lakini ilipokuja kwenye mkate ama mana, Mungu hakuwapa mana ya miaka 40, bali aliwapa mana kwa miaka 40. It was something in form of a daily basis. Mungu alikuwa anawapa mana siku hadi siku. It is one of the way Mungu alikuwa anawatengenezea a way to trust in God, a way to have faith in God. That was the target. God was building them to be righteous. My God. This is deep. God alikuwa anawatengenezea mfumo wa wao kuwa wenye haki because he was providing manna to them. Now this was prophetic because manna, it is the word of God himself. Manna is the word of God. Manna is God himself. They were receiving food from heaven. This was the food that was baked from heaven. So God was building them to be the just. Mungu alikuwa anawatengeneza wawe wenye haki kwa kuwa na imani siku hadi siku. Mungu akufungua ufahamu uendelee kuelewa. Tusome kitabu cha Romans, kitabu cha Warumi 1. Tutaweza kusoma mstari wa 17. Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ana quote from the book of Habakkuk, aliandika mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa nisikize vizuri. Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kwa maana ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Now the Bible says the righteous, the just will live by faith. Mwenye haki ataishi kwa imani. Manake imani kwa mwenye haki is not an option, is life, is a being, ni maisha, is a life. To a just, faith is not an option. Kwa mwenye haki imani sio option, imani sio ya matokeo, because most of us tunatumia imani kwa matokeo. We don't see faith as life to us. We don't see faith as a being to us. Hatuoni imani kama sisemeje, a character to us, a lifestyle to us, a life to us. We see much faith in a dimension of result. Tunatumia sana imani kwa matokeo. Unataka kazi, so you need to have faith. Unataka uponyaji, so you need to have faith. Unataka hichi kwa Mungu, so you need to have faith. So we use much faith for result, not as life. So the Bible says the just will live by faith is not an option. Faith is not an option to a just. Faith is not for result to a just. Manake imani sio ya matokeo, imani sio option kwa mwenye haki. Oh, may God open your eyes. May God open your eyes. Now nisikize. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ataishi is something of a daily basis. Uishi mwaka huu alafu ukaenda ukaishi mwaka kesho. No. Unaishi leo, unapita kesho, unapita kesho kutwa. That's how you live. You live in a daily basis. Sasa Biblia inaposema mwenye haki ataishi kwa imani, what is faith? According to the books of Rome. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kusikia kwa nini? Kusikia neno la Mungu. It means the just, they are living by the word of God in a daily basis. Biblia inasema kwamba Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Haki inadhihirishwa imani hata imani. It means from faith to faith, imani hata imani. Manake neno hadi neno. As much as the word of God is revealed to you in a daily basis, because you need to live by faith. It means the word of God needs to be revealed to you in a daily basis. Leo, kesho, kesho kutwa is not seasonally. Kwa sisi wengi wetu tunafunuliwa neno la Mungu seasonally, not daily. That's a problem. Tunapoteza kuwa wenye haki, kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Mwenye haki is sustained by faith. Mwenye haki is sustained by the word of God in a daily basis. Kama jinsi unavyoishi kwa kula chakula, if you don't eat you die. That's how the just are living. They live by faith. What sustains their life is faith. What sustains their life is the word of God consumed in a daily basis. Labda nazungumza kitu kigumu, but may God open your eyes to see. May God open your eyes to see. Mwenye haki ataishi kwa imani, ataishi kwa neno. It is life, is life, ni kuishi. Is a being, not for the result, but it's a being. It's being. That's life that you need to live by the word of God. Ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Waebrania, some kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 38. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. God is saying mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na Biblia inasema naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. How come mwenye haki anasitasita? Maana yake kumbe kuna point ambayo mwenye haki anasitasita. How does that happen? When mwenye haki ana miss the word of God. That's how mwenye haki anasitasita. Maana unaposoma Biblia inasema kwamba, Biblia inasema now the just shall live by faith. Maana yake faith is life to them, mwenye haki. Na anasema but if any man draws back, nani huyo mwenye haki? Biblia inasema kwamba my soul shall have no pleasure in him. Sasa Biblia inasema kwamba without faith we cannot please God. It means if God, kama Mungu ana lose his pleasure to us, it means we have lost faith, because if we have no faith we don't please God, we don't pleasure God. Manake if we miss the word of God, tunaingia kwenye kusitasita, ingawa sisi ni wenye haki. Ingawa sisi ni wenye haki, lakini tunaingia kwenye kusitasita kwa sababu tuna miss the word of God. Why? Because there's how we are not consuming it in a daily basis. Manake tunaingia kwenye kusitasita. We are drawing ourselves back, and God, he misses the pleasure with us because we have no faith, because we have no the word that needs to be consumed in a daily basis, because faith is life to us. Ni kama tunaishi siku hadi siku. May God help you. Najua nimezungumza kitu kigumu, but God may help you. Tunaendelea na series hii. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine.